Jembe au siwezi kumpigia Beauty kwenye swala la Kidi. Mtu anajua kabisa kwamba akimpigia Beauty basi direct anataka kuzungumza biashara au chochote kinachomhusu Harmonize. Ukimpigia Mchopa, at least Mchopa ni overall manager ambaye anaweza kudeal na managers wote na wasanii wote. Mzigo huu anaweza kuhandle. Lakini unapompigia Jembe kama una business, basi iwe business ambayo inamhusu Harmonize. Unapompigia Beauty kama una business, basi iwe inamhusu Harmonize direct. So kwa haraka haraka ningependa kuanza kuintroduce, tungependa kwanza na kuintroduce manager wa IBRAH ambaye ndo kijana mwenzangu wa kwanza kuanza kushirikiana naye kufanya naye kazi. So Jose wa Mipango, Jose wa Mipango, naomba uje hapa karibu. Huyu hapa anaitwa Jose, ndo anahusika na vitu vyote ambavyo vinamhusu IBRAH. So kama utakuwa na lolote la kuuliza, kama utakuwa na interviews, chochote ambacho unataka ku contract ambacho kinamhusu IBRAH, basi hakikisha una mcontract Jose wa Mipango. Tunaamini katika sisi vijana kwenyewe. Mimi na spirit yangu naamini kwamba kitu anachokiweza kufanya Chris Brown hata mimi naweza kukifanya in one day, nikiwa najifunza, na nikiwa navumilia, na nikiwa nakubali mapungufu yangu naweza kufanya. So na mimi chochote ambacho nakifanya, anachokifanya manager yeyote, mimi naamini Jose anaweza kufanya, na mwenyewe Jose anaamini hivyo, lakini hata msanii wake IBRAH anaamini hivyo. So Jose, jitambulishe tu kwa ufupi, majina kamili na kama lolote la kuambia waandishi wa habari kabla hatuja move. Karibu Jose.
Habari ya mchana, kwa majina naitwa Joseph Leonard maarufu kama Jose wa Mipango katika mtandao. Kwanza napenda kushukuru management yangu Konde Music Worldwide, pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya leo ya kipekee. Yeye ndo amewezesha leo tukawepo mahali hapa, bila yeye tusingeweza kuwepo mahali hapa. Lakini pia kushukuru vyombo vya habari, media zote kwa ajili ya support yenu. Naamini kabisa bila nyinyi hakuna Konde Gang. Lakini pia kuwashukuru kwa ajili ya kufikisha kinachostahili kutoka kwetu kwa mashabiki zetu. Hiyo yote ni upendo wenu kwetu. Lakini nashukuru pia mashabiki zetu wote wanaoipenda Konde Gang, lakini wanaompenda IBRAH. Naamini nyinyi pia mmefanya IBRAH akawepo hapa. Bila kusahau mimi ndio official manager wa IBRAH. Kwa hiyo naomba muendelee kutusapoti kwa namna moja ama nyingine. Huo upendo ambao mnazidi kutuonyesha, ambao mmempokea IBRAH mpaka leo mmemfanya akawepo hapa, naamini ya kwamba ni upendo mkubwa sana kwetu. Tunashukuru sana, endeleeni kutusapoti, hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuwapenda na kuwathamini pia. Asanteni.
Huyu ni mtu ambaye anahusika direct na IBRAH, anaitwa Jose. So chochote ambacho kinamhusu IBRAH basi kisha na contract. Lakini pia bila kupoteza muda ningependa kumintroduce manager wa Cheed ambaye ndo atakuwa anahusika na chochote ambacho kinamhusu Cheed. Ni anaitwa Jackie. Jackie, karibu sana.
Habari zenu, naitwa Jackie, ni meneja wa Cheed, lakini kikubwa namshukuru Mungu na nashukuru kwa sapoti yenu, lakini pia naushukuru uongozi wote wa Konde Gang na naombeni sapoti yenu mimi na msanii wangu and of course na wasanii wote wa Konde Gang. Asanteni.
Huyu anaitwa Jackie, nasisitiza waandishi wa habari, chochote ambacho kinamhusu Cheed basi usipite njia ya kuzunguka kumtafuta Jembe au kumtafuta Beauty au Mchopa. Hakikisha una contact direct, na pale kwenye Instagram au Facebook au Twitter za wasanii kutakuwa na namba ambazo ziko pale, so ukipiga moja kwa moja unakutana na management au manager husika, atakuhudumia au atakupa ushirikiano pasavyo. So for sasa hivi ningependa kumtambulisha manager ambaye atahusika kumsimamia Kidi, Kijana mwenzangu pia, lakini pia na historia kidogo. Unajua kwenye maisha hutakiwi kukata tamaa. Huyu anaitwa Amigo, ni mtu ambaye mimi wakati naanza mziki wangu alikuwa akinisupport as fan, shabiki. Amigo, naomba usogee mbele kidogo. Amekuwa akinisupport kama shabiki, amekuwa akinisupport yani hatua kwa hatua. Pale ninapokosea amekuwa akinipa advice kwamba bana kuna hichi na hichi hakijakaa sawa. Umeona, so the more unapokuwa close na mtu unazidi kutambua IQ yake, utashi wake uko vipi, ana uelewa gani, lengo lake ni nini. So mimi pamoja na timu nzima tukagundua ni mtu ambaye ana utashi mkubwa, lakini pia elimu iko pale na ana smart na ana PR ndani yake. So tukaona kabisa kwamba sisi ni vijana na sisi wenyewe ndio tunaweza kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. So ni mtu ambaye ukimkabidhi msanii amsimamie, anaweza kumsimamia. So akaanza kutengeneza chemistry na msanii na kiukweli wanaenda vizuri sana, project zao zinaenda vizuri na punde si punde zitaanza kutoka project za Killy. Chochote ambacho kinamhusu Killy, basi hakikisha una contact Amigo, na kama nilivyotanguliza kusema katika bio za wasanii zitakuwa zina namba direct pamoja na email. Chochote kile ambacho unahisi kwamba unataka kuzungumza au kinamhusu Killy, basi hakikisha una contact Amigo. Lakini Amigo atakuwa peke yake, atakuwa na assistant managers wao. Kila msanii atakuwa na assistant manager ambao wapo hapa, nadhani kwa muda mwingine mtapata nafasi ya kuwasikia na kuzungumza nao na kucommunicate nao. Labda wangetokeza hata hapa mbele muwaone assistant manager wa Killy na pamoja assistant manager wa CHEED. Muone tu kwa sura assistant managers. Au mwenye suti nyeusi anaitwa Dodo, anaitwa Jengo. Hii ni familia yangu, sisi ni familia, na tutahakikisha kwa pamoja tunasaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe kama vijana kusongesha gurudumu letu. Asante sana mameneja, naomba mkakae pamoja na lakini wa mwisho ni maneja ambaye atahusika katika kusimamia au kurahisisha vitu vyote vinavyomhusu Country Boy, meneja ambaye anaweza kumcontract. Kwa leo naweza kusema ni ndo mwenye shughuli rasmi kwa sababu the first night na yeye ndo amekuwa behind kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kwa ajili ya launching ya EP ya msanii wake. So Almasi Mzambele, karibu sana, naomba ujitambulishe kwa ufupi.
Habari zenu mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa Almasi Mzambele, ndio official manager wa Country Boy. Nafikiri Country Boy sio mgeni kwenu, anafahamika. Mimi pia nafikiri sio mgeni kwenu. Kwa sasa nafanya kazi na Country Boy, kwa hiyo kwa lolote tunaweza tukachekiana, na niseme tu kwamba kama mlikuwa mkimsupport Country Boy zamani, sasa hivi inabidi tuongeze kasi, yaani vile tulivyokuwa tunafanya mwanzo, sasa hizi iwe tunakuja kwa spidi mpya, hali mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Kwa hiyo mimi niseme nawashukuruni sana na tutakuwa pamoja kuanzia sasa. Asanteni sana.
Na barabara kabisa mpaka kufikia hapo tuko tumekamilisha, itakuwa tumekamilisha utambulisho, tumefikia tamati utambulisho wa mameneja pamoja na wasanii, lakini pia niwasisitize tu watu wote